Chozi la Heri na Assunta Matei. Sura ya kwanza. Sura hii inapoanza, Ridhaa alikuwa amesimama kwa maumivu makali huku mikono kairudisha nyuma ya mgongo wake uliopinda kwa uchungu. Amelitazama wingu la moshi ambalo linamkumbusha ukiwa aliozaliwa nao na ambao unahofia kuwa angeishi na kuzikwa nao. Alipogeuka, alitazamana ana kwa ana na moto ambao uliteketeza jumba lake la kifahari. Anakumbuka mayowe ambapo mwenye kuyapiga alimsihi Mzee Kedi asiwaue kwani wao ni majirani wake. Baada ya mayowe haya ndipo alisikia mlipuko mkubwa, kisha akashikwa na uziwi wa muda uliofuatwa na sauti nyingine ya mkewe. Yamekwisha. Kumbukumbu hii ilimpa kuzimia na alipozinduka alijipata kalala kando ya gofu la jumba lake lililokuwa linafuka moshi. Alijikongoja hadi kwenye shamba lililokuwa kando ya nyumba yake alipopaza sauti na kusema, "Familia yangu na mali yote hii kuteketea kwa siku moja." Ridhaa anashangaa ni kwa nini Mzee Kedi alimgeuka, kwani yeye ndiye aliyemsaidia kupata shamba hilo lake. Familia zote mbili zilikuwa na mlahaka mwema. Ridhaa ameyafanya mengi mazuri kijijini hadi kikaacha kuitwa Kalahari. Ikawaje aliowatendea hisani wamelipa kwa madhila? Tunaona walioangamia motoni ni Terry mkewe Ridhaa, bintiye Tila, mkewe Mwangeka Lili na mjukuu wake Beki. Tukio hili linamkumbusha mambo kadhaa yaliyotokea hapo awali, yakiwemo mlio wa kerengende na bundi usiku wa kuamkia siku hii ya Kiama. Alikumbuka akimwambia Terry kuwa milio hii ni kama mbio ya mgambo ambayo ikilia huenda kukawa na jambo. Terry hakunyamaza bali alimwambia Ridhaa kuwa kwake lazima kila jambo liwe na kiini. Ridhaa sasa anajutia kuwa angelijua angelitumia kila sekunde za uhai zilizokuwa zimesalia kumuuliza mkewe maswali ambayo sasa yameivamia akili yake. Machozi yalifurika machoni mwake na kuulemeza uwezo wake wa kuona, na ndipo moyo wake ukamwonya dhidi ya tabia yake ya kike ya kulia pindi tu akumbwapo na vizingiti ambavyo ni kawaida ya maisha. Ridhaa aliporudi kulikokuwa sebule ndipo alikumbuka kuwa Mwangeka, kifungua mimba wake, alizaliwa kwenye chumba hiki miaka 30 iliyopita. Mwangeka alinusurika kifo kwa kuwa alipewa wadhifa kwenda Mashariki ya Kati kudumisha amani. Katika kumbukumbu zake anaukumbuka mjadala mkali baina yake na bintiye Tila kuhusu mafanikio ya baada ya uhuru. Tunaona kuwa Ridhaa hakuwa mkazi asilia wa msitu wa Heri. Alikuwa mfuata mvua kama walivyoitwa walowezi na wenyeji kindakindaki. Ridhaa anasema kuwa hakupachagua mahali hapa ila majaliwa yalitaka awe hapo. Babake alikuwa na wake 12. Wake hawa walijaliwa na wana wa kiume 20, na ndipo ardhi ya Mzee Mwimo Msubili babake ikawa haitoshi kuwalea madume hawa, kwani shamba hilo lilitoa zao dogo. Kwa hiyo ikamuia vigumu Mzee Mwimo kuwalisha wana hawa. Katika ardhi ya Mzee Mwimo mlizuka uhasama, migogoro na uhitaji mkubwa. Jambo hili lilimfanya Mzee Mwimo kuwahamishia wake wawili wa mwisho msitu wa Heri au Ughaishu kama walivyopaita wenyeji. Tunamwona pia Ridhaa anakumbuka mjadala mkali baina yake na bintiye Tila kuhusu mafanikio ya baada ya uhuru. Hakuna aliyethubutu kuuchangia kwani masuala ya sheria Tila alikuwa ameamudu kweli. Tila anamuuliza babake maswali magumu ambayo yanamsawiri Mwafrika alivyonyanyaswa na tabaka la juu lililojilimbikizia mali baada ya mzungu kuondoka. Tunaona kuwa Mwafrika alibaki pasi na chochote cha kumiliki. Tila anasisitiza kuwa wao ni wategemezi si kwa lishe tu bali pia kwa ajira, na kazi zenyewe ni vibarua vya kijungujiko. Tila alishangaa ni kwa nini wao hawajaanza kujisagia kahawa au chai yao. Hali halisi, alisema, mbegu ziwe zetu, tulikuze zao lenyewe kisha kumpelekea mwingine kwenye viwanda vyake Alisage kisha kuja kutuuzia hiyo kahawa au chai kwa bei ya kukatisha tamaa. Tunamwona Ridhaa alikubaliana na mtazamo wa Tila kwani mustakabali wao wa ukuaji kiuchumi uligonga mwamba wakati sheria ya mkoloni ilimpa mzungu kibali cha kumiliki mashamba katika sehemu zinazotoa mazao mengi. Mwafrika akabaki aidha kuwa kibarua au squatter ambaye maisha yake yalitegemea utashi wa mzungu. Waafrika ambao walibahatika kupata makao yao binafsi walipata sehemu ambazo hazingeweza kutoa mazao mengi, wakawa wakulima wadogo wadogo, maskini wasio na ardhi. Ridhaa anakumbuka Baba Msubili alivyokuwa akisema kuwa jamii yao iligeuka kuwa hazina ya wafanyakazi ambamo wazungu wangeamua kuchukua vibarua kupalilia mazao yao. Tunaona kuwa sera mpya ya mkoloni kujumuisha pamoja ardhi iliyomilikiwa na mtu binafsi na kuidhinisha umiliki huu kwa hatimiliki ilivuruga mshikamano wa kijamii. Sera hii mpya ya umilikaji ya ardhi ilimaanisha kwamba wale waliokosa pesa za kununua mashamba wangekosa mahali pa kuishi. Wale waliobahatika kuwa na pesa za kununua mashamba daima walichukuliwa kama wageni wasiopasa kuaminiwa. Ridhaa alikuwa kati ya waathiriwa wa hali hii kwani alitengwa na wenzake siku ya kwanza shuleni katika michezo mbalimbali. Hii tu ni ufupisho wa sura ya kwanza katika Chozi la Heri. Ningependa kukuhimiza urejelee kitabu na usome Chozi la Heri sura ya kwanza. Tazama maswali. Eleza kwa kifupi hasara ya ukabila. Ni mambo gani yaliyofuatia kutawazwa kwa Musumbi? Ni mambo gani yalimpata Ridhaa tangu alipohamia msitu wa Heri? Wataje kisha utoe sifa za wahusika waliotajwa katika sura hii. Jaribu kujibu maswali haya ili kupima uelewa wako wa sura ya kwanza. Ufupisho huu ni kulingana na easyelimu.com High School Notes. Kwa heri.